Hawa wananchi hawataki siasa, wameshajitolea, lazima zahanati hii tuhakikishe inafanyaje, inaisha.
Inaisha.
Sasa wewe afisa mipango na kaimu mkurugenzi, hebu tusaidiane hapa. Mmesema milioni 50 ziko kule halmashauri au zimeshafika kwenye akaunti ya kata?
Wanazo wao, bado hazijafika.
Tatizo ni nini hazifiki kwenye saiti?
Tumeshafanya ni mwaka huu.
Ni bajeti ya mwaka gani na mwaka gani? 2022 23.
Ndio.
Na robo mbili zimeshapita. Basi ndio mipango.
Ndio.
Mipango ya wilaya ya halmashauri ya mji Njombe yote ipo kwako.
Ndio.
Fedha ya ujenzi wa zahanati ukamilishaji imeingia lini kwenye akaunti ya halmashauri ya wilaya?
Mheshimiwa, iliingia mwezi wa 11 katika maana yaani nataka niseme katika maana tulipata taarifa kwamba hiyo hela inakuja mwezi wa 11.
Umesema mwezi wa
Kwa ukienda ku cross check kwenye account
Na inachukua muda gani kufika fedha kwa watumiaji? Maana yake tufike kwenye akaunti ya matumizi kwa hawa wenzetu wa kijiji, kwa wakata, baadaye kwenye kijiji. Inachukua muda gani?
pale kila kitu nimeshaandika dokezo ya kutransfer kuja huko. Kwa hiyo tunasubiri tu mfumo wa BOT.
Kwa hiyo hela ziko pale,
Ziko tunasubiri mfumo wa BOT uruhusu malipo yaje huko.
Asante. Tumekubaliana hapa hii zahanati milioni 50 haiwezi kuisha.
Ndio, nimekuelewa.
Mimi naomba tunakwenda kwenye mkutano pale. Fanya mawasiliano na mkurugenzi wako na afisa na watu wa fedha na nini.
Ndio. Ndio.
Kwenye mapato ya ndani ya halmashauri ya wilaya ya Njombe, ya mji Njombe, wamejipanga vipi kuongeza fedha inapoingia hiyo toka serikali kuu, halmashauri ya mji
Ndio. Ndio. Halmashauri ya mji Njombe. Ndio.
sio inaingia, wanayo,
inapoingia kwao huku, halmashauri ya mji inapanga kiasi gani?
walete hela.
Sawa.
Sasa hivi tunapokwenda hapa tunataka majibu.
Sawa.
Jamani, tunawashukuruni sana.
Kwa nchi nzima ya Tanzania kwenye account ya development hakuna.
Development ni kitu gani?
Okay.
Kwa Swahili ni shela za TB.
Ni akaunti ya kupitishia fedha za serikali. Sasa kwenye hii akaunti ya fedha ya kupitishia fedha za serikali za maendeleo imefungwa. Sasa lini itafunguliwa hatujui. Kwa hiyo pindi ambapo ikifunguliwa hela zitakuja. Lakini kwa nyongeza mwenezi, mimi nikiwa kama mratibu wa jitihada za jamii, hiki kijiji cha Itipula ni miongoni mwa vijiji ambavyo vinapewa kipaumbele kulingana na jiografia yake na uchumi wake.
Zangu kwanza tumepitia ujenzi uko vizuri na kwa kiasi umetekelezwa kwa kadri ambavyo maelekezo ya halmashauri, maelekezo ya wizara yanaelekeza. Sasa niwaombe wenzangu kutoka halmashauri, tumeelezwa wakati tunakagua pale kwamba fedha milioni 50 toka serikali kuu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amezileta tangu mwezi wa 11. Afisa mipango, ndio tuwe majibu. Kama fedha zimetoka toka mwezi wa 11 kwa ajili ya kusaidia ujenzi wa jengo la zahanati hii mpaka leo hazijaja. Kwa maelezo yako ya awali ni kwamba unasubiri wafikishe kwenye renda. Na habari ya milioni 50 hiyo walishaambiwa siku nyingi. Uongo ukweli? Kweli. Waliotaka wao fedha kwenye akaunti yao.
Ndio.
Habari ya wiki mbili, wiki tatu, milioni, miezi mitano, miezi sita wao haiwahusu.
Ndio.
Mimi niwaombe ndugu yangu nayosimamia miradi ya wananchi, kwa kadri mnavyoweza, halmashauri ya mji wa Njombe ina mapato ya ndani ya kutosha.
Ndio. Ndio.
Hizi nguvu za wananchi zinazowekwa hapa ni jambo kubwa sana linalotakiwa kutuliwa mfano kila kona, na watakiwa wananchi kuendelea kuteseka zaidi hapa.
Ndio. Sawa. Ndio.
Wanahitaji zahanati itoe huduma, walazwe wagonjwa pale, wamama wajifungue sehemu nzuri, wapate huduma ya kliniki ya watoto vizuri. Muona hapa palivyo, yaani hata muone aibu. Zahanati inatumika imejengwa na wananchi hao, hata kuweka madirisha mwezi.
Na hela imetolewa.
Umeelewa eh?
Nimekuelewa.
Yaani jambo la yaani tuwe na aibu. Yaani hata kuweka madirisha yale, kuweka vioo pale tumeshindwa. CCM oye! Kwa hiyo ni kuombe fedha, mifumo ikifunguka, wananchi wapate fedha kwa wakati.
Ndio. Ndio. Sawa.
Na wananchi Ni kweli kwamba mimi nimepita kwenye ziara kwenye kata zote ambazo zimepita. Kuna changamoto kwa muda wa miezi miwili mpaka mitatu sasa kwenye mifumo kufunguka, kwa sababu serikali ya Chama cha Mapinduzi imebaini kuna baadhi ya watumishi wa serikali wana changamoto kwenye fedha za serikali, na ndio maana hata mikopo kwa wamama, vijana na walemavu imesitishwa kwa sababu kuna changamoto.
Na ikitolewa ifiki.
Kwa hiyo serikali inaandaa mtaratibu mzuri wa kufanya malipo na kuziangalia fedha zinazotolewa kutoka serikali kuu. Na ndio maana hao wanalalamika mifumo. Tumeshajua mifumo hiyo iliyokuwepo awali ilikuwa inatupiga. Fedha ujenzi wa zahanati ya Itipula inapelekwa si ukarabati si wa nini na nini huko, vitu vya ajabu ajabu. Kwa hiyo mimi nikuombe, mifumo ikifunguka, fedha ije kwa wananchi kwa wakati. Na niwaombe watumishi wa serikali wa halmashauri ya mji wa Njombe. Mheshimiwa diwani wa kata hii ana changamoto ya kiafya, na inawezekana hawa wananchi kule kwenye halmashauri yao wanakosa msemaji kwa muda mrefu kwa kutokana na hali ya afya ya mheshimiwa diwani. Niwaombe wananchi, niwaombe ninyi viongozi, ichukulieni kata ya Ihanga kama ni special case.
Ndio. Ndio.
Kwenye finance kila mkikaa, sio mnakaa mnajadili habari ya kata zingine kwa sababu wawakilishi wapo. Sio mnakaa mnajadili mambo ya maeneo mengine kwa sababu kule wapo. Ihanga nao ni sehemu ya halmashauri ya mji wa Njombe.